Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema itaendelea kuimarisha sekta ya michezo ili kuona Zanzibar inakuwa na vipaji vingi vitakavyoitangaza kimataifa. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa wakati akifunga mafunzo ya mchezo wa Aikido huko katika ukumbi wa uwanja wa Mau mkoa wa Mjini Magharibi.
Niwaahidi sana, serikali si ya mkoa, lakini serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi tutaendelea kuwaunga mkono kila hatua, kuhakikisha tuna vijana shupavu, tuna vijana makini, vijana wenye afya na siha. Fani hizi ziko nyingi, fani hizi ziko nyingi sana. Kwa nini watu wanacheza rede wapate afya na siha? Kwa nini watu wanacheza football? Kwa nini watu wanacheza sports nyingine? Lakini mwisho tumeutangaza mchezo wa boksi sasa kuwa unakubalika, ambao mbinu zake ukiziangalia ni ndogo sana. Usimama mtu wa boksi na mtu wa karate au mtu wa taekwondo, yani ni watu mbali kidogo, kwa sababu kawaida ya fani yetu hii, kila jitu likiwa lina nguvu sana kwetu sisi ndio mtamu huyo kushughulika naye. Kila likiwa miraba saba kwetu sisi ndo mzuri zaidi kuliko ukimkuta mwembamba mwembamba. Ndo kawaida ya philosophy ya michezo yetu. Kwa hiyo nikupongezeni sana kwa kuja na mchezo huu. Sensei wote, thanks a lot sensei for your support and your cooperation, and actually would like to welcome you here in Zanzibar, specifically in Urban Wasili, in the down hall. Nimepewa changamoto, nimeambiwa hapa kwamba kuna changamoto ya sehemu kufanyia mazoezi. Viwanja hivi vyote ni vya serikali, na kawaida huwa tunatizama vipaumbele. Sasa tuna mambo mawili ya kufanya. Moja, tutazungumza na uongozi tuone, peleka maombi yenu, kama kutakuwa hakuna kitu cha lazima kwamba hakuna sababu, hatuoni sababu ya kutoa. Lakini nimeambiwa na sensei hapa, huko mlikokuwa mkipigia na dojo hizi zinatakiwa ziwe tatu, zinatakiwa ziwe tatu ili tupate sifa ya kimataifa kwa nilivyoambiwa. Kwa hiyo kama dojo hizi ziwe tatu, sasa hivi tuna hiyo ya Dole, lakini tuna hiyo nyingine ambayo ipo Amani kwa wazee, kwa hiyo inatakiwa dojo moja, si ndio? Kuna njia mbili. Moja, nitazungumza na uongozi hapa tuone at least kupata huo muda wa mazoezi, tuangalie kuna nini kinaendelea, tuangalie priority. Muhimu michezo yote ipewe kipaumbele. Lakini njia ya pili, ningeuomba sasa uongozi wote, sababu na sisi medani tunazitaka za kimataifa, hatuwezi kuishia tu kujifungia ndani, na inaonekana kabisa tukiingia kwenye medani mara nyingi sisi tuna vipaji vingi sana, tunaweza tukafanya mambo mengine makubwa. Basi tutakaa tuzungumze na uongozi hapa, tuone namna gani tunaweza tukaangalia kwao, lakini na nyinyi kama uongozi angalieni kama kuna eneo jingine ambalo mnahisi hili ni conducive, na sisi kama serikali tunaweza tukalipigia debe ili mkaweza wakusaidieni ili mkawa na sehemu permanent, si vibaya. Na michezo hii sasa, kwa tunakoelekea, jitihada ya Mheshimiwa Rais ya kujenga viwanja vingi vya michezo. Najua michezo ya mpira wa miguu kwa sasa duniani imekuwa nafasi, lakini kwa wakati tulio nao michezo yetu hii nayo lazima iwe ina viwanja vya kutosha.
Rais wa mchezo huo visiwani Zanzibar, Lahdadi Haji Chumu, amesema Aikido ni mchezo anaoweza kucheza mtu yoyote bila ya kujali aina ya mwili alionao.
Ni mchezo ambao hata kama mtu una ukubwa wa aina gani, una unene wa aina gani, kitu ambacho unaweza kucheza kwa urahisi katika masuala ya Kujilinda mwili kutokana na maadui wengine. Kwa hiyo tunapenda kuwapa shukrani walimu wetu, Sensei Andrea, Sensei Vadi, Sensei Kombo na wengine ambao wanatusimamia katika mchezo huu.
Akisoma risala ya mchezo huo, Peter Milanzi amesema wanakabiliwa na changamoto ya eneo zuri la kufanyia mazoezi.
Pamoja na mengi mazuri tunayopitia, tuna changamoto la eneo la kufanyia mazoezi kwa sasa, kwani eneo tunalolitumia ni finyu na halitoshi kwa idadi yetu. Awali tulikuwa katika shule ya Smart Kids Academy Maisara, eneo ambalo lina nafasi na ni tulivu sana kimchezo, ila kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu tumezuiwa kufanya mazoezi mahali hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie kuwa sisi tumekamilika katika kila kigezo, maana vibali vyote tunavyo kuanzia katika ngazi ya klabu hadi mashirikisho, na tuna uhusiano mzuri na viongozi wa serikali katika maeneo husika tunayofanyia mazoezi, maana tunajitambulisha na kualika kuja kututambua na kutukagua tuwapo mazoezini. Jambo jema zaidi, timu yetu ya taifa ambayo ilichukua ushindi mwezi wa 12 mwaka jana 2023 katika mashindano ya kitaifa ambayo yalifanyika Dar es Salaam, maandalizi yake yalifanyikia hapo Smart Kid na timu ilipata nafasi nzuri ya kujiandaa kwa utulivu mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo tulilopo kwa sasa hapa ndani tunalipata kwa dharura, hasa katika matukio ya semina kama haya. Kwa nafasi yako tunaomba kwa heshima kubwa utusaidie kulipata eneo hili kwa ajili ya mwendelezo wa mazoezi hata mara 4 tu kwa wiki, kwani eneo tulilopo kwa wazee ni dogo na kijiografia tunashindwa kupata watu wengi kwani liko ndani, hivyo inakuwa ngumu kujitangaza tofauti na hapa ambapo kila mmoja anatuona na watu wengi wanatamani kujiunga, ila kutokana na eneo tulilopo wanashindwa kuja.
Mafunzo hayo ya siku tatu yaliwashirikisha wanafunzi 32 kutoka uwanja wa Mao Zedong, mkoa Mjini Magharibi. Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.